Hizi ndizo njama mpya za Marekani za kushadidisha vita vya Ukraine. Viongozi wa Marekani wametangaza kuwa serikali ya Joe Biden imekaribia kupasisha muswada wa kuipa Ukraine makombora masafa marefu yenye uwezo wa kubeba mabomu ya vishada. Wakuu hao wa Marekani wanadai kuwa mabomu ya vishada walioipa Ukraine huko nyuma yamezaa matunda na hivi sasa wanafikiria kuipa serikali ya Kiev mfumo wa makombora wa ATACMS au ule wa kufyatulia maroketi wa GMLRS au mifumo yote miwili kwa pamoja. Makombora ya ATACMS yana uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 320 huku roketi ya GMLRS yakiwa na uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 72 na yana uwezo wa kubeba mabomu ya vishada. Mfumo wa makombora wa ATACMS una uwezo wa kubeba zaidi ya mabomu 300 madogo madogo, huku maroketi ya GMLRS yakiwa na uwezo wa kubeba mabomu hata 404 madogo madogo kwa wakati mmoja. Viongozi wa Marekani wanadai kuwa vita vya kujibu mashambulizi vya Ukraine ndio kwanza vimeanza, hivyo White House inataka kukitumia vizuri kipindi hiki hasa na muhimu mno kwake katika vita dhidi ya Russia. Kwa muda wa miezi mingi sasa, Marekani inafikiria kuipa Ukraine mifumo hiyo ya makombora, lakini inaogopa, kwani ikifanya hivyo itakuwa ni kutangaza vita moja kwa moja na Russia. Makombora ya ATACMS yenye uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 320 yana uwezo mara nne zaidi ya makombora iliyopewa serikali ya Ukraine huko nyuma na Marekani. Kabla ya hapo pia viongozi wa Washington waliipa serikali ya vibaraka wao ya Kiev mabomu ya vishada pamoja na risasi zenye urani iliyohafifishwa, hatua ambazo zililalamikiwa vikali duniani. Kwa upande mwingine, na sambamba na kupamba moto vita baina ya Russia na Ukraine, kundi moja la wabunge wa Marekani kutoka vyama vyote viwili vya Democrat na Republicans limemwandikia barua Joe Biden na kumtaka aipe serikali ya Ukraine silaha kali zaidi. Kundi hilo la wabunge wanne wa Republican na Democratic huko Marekani limedai kuwa serikali ya Kiev inahitaji makombora ya kupiga masafa marefu zaidi. Hadi sasa Marekani inaogopa kuipa Ukraine makombora hayo kwa sababu haijui Russia italipokea kwa hasira kiasi gani jambo hilo. Mara kwa mara viongozi wa Marekani wanadai kuwa silaha wanazoipa Ukraine hazikusudiwi kushambulia ardhi ya Russia, lakini kitendo cha Marekani cha kuamua kuipa Ukraine makombora ya ATACMS na maroketi GMLRS ni ushahidi wa wazi kwa viongozi wa ikulu ya Marekani, White House, ndio wanaopigana vita na Russia kwa jina la Ukraine na hawana nia kabisa ya kupunguza makali ya vita hivyo. Viongozi wa Ukraine lakini wanashinikiza muda wote wapewe makombora ya masafa marefu zaidi na nchi za magharibi ikiwemo Ujerumani. Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wakati alipoonana na waziri mwenzake Ujerumani alishinikiza pia ipewe Kiev makombora ya aina ya Taurus yenye uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 500, lakini Ujerumani haionyeshi nia ya kufanya hivyo. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani amekataa waziwazi mashinikizo hayo ya Kiev na kusema kuwa hakuna ulazima wowote kwa nchi yake kuifuata Marekani katika kuipa makombora masafa marefu Ukraine. Kabla ya hapo, nchi za Ulaya za Uingereza na Ufaransa zilipa Ukraine makombora ya Cruise ambayo yanafanana na yale ya Taurus ya Ujerumani. Serikali ya Marekani inaamini kuwa kama Russia itashinda vita vya Ukraine, licha ya misaada yote iliyopewa serikali ya Kiev, itakuwa ni pigo kubwa kwa jeshi la nchi za magharibi NATO, na utaongezeka mno ushawishi wa Russia kimataifa. Hata mlingano wa kiusalama, kijeshi na kisiasa barani Ulaya pia utabadilika kwa madhara ya madola ya magharibi. Hivyo Washington imeamua kurefusha vita vya Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuipa Kiev silaha za kila namna kujaribu kuzuia ushindi wa Russia. Aidha, rais wa Marekani Joe Biden na maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi na kiusalama wa serikali yake wanaamini kuwa vita vya Ukraine ni fursa ya kipekee kwao na ambayo si rahisi kupatikana tena katika kuidhoofisha Russia na hatimaye kuzuia kuundika mfumo wa kambi kadhaa duniani. Viongozi wa Marekani hawajali ni roho ngapi za watu zitapotea na ni uharibifu na maangamizi kiasi gani itaipatia Ukraine na watu wake. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani wiki ijayo. Haya ni kulingana na katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres, na hii itakuwa ziara ya kwanza Zelensky mjini New York tangu Urusi ilipoivamia Ukraine miezi 18 iliyopita. Guterres amesema ingawa ni jambo gumu kuwezekana, anatarajia atapata fursa ya upatanishi ili kuwepo mazungumzo ya amani. Hata hivyo, Guterres amesisitiza kuwa hatarajii mafanikio yoyote ya kidiplomasia Katika mkutano huo unaowaleta pamoja zaidi ya wakuu 140 wa nchi na serikali pamoja na maafisa kutoka mashirika ya kiraia na yasiyo ya kiraia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile kuna taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano na Urusi ikisema kwamba Ukraine imerusha makombora 10 na boti tatu zisizo na rubani katika shambulio dhidi ya meli yake kwenye Bahari Nyeusi huko Crimea, na shambulio hilo limesababisha moto mkubwa kwenye uwanja wa meli wa Sevastopol ambao uliacha watu 24 wakiwa wamejeruhiwa, Urusi imesema. Gavana wa Moscow Mikhail Razvozhayev amedai kuwa silaha nyingi zilinaswa na Urusi imesema meli zake mbili zimeharibiwa kutokana na kupigwa na makombora. Picha ambayo imeshirikishwa na Bwana Razvozhayev katika mtandao wa Telegram inaonyesha miali ikiteketeza kile kinachoonekana kuwa ni meli kwenye bandari, akiwa amesimama akizungumza na simu yake. Inafikiriwa shambulio hilo limetokea kwenye eneo ambalo meli zilikuwa zikifanyiwa ukarabati. Duru za kijasusi za kijeshi za Ukraine zinasema meli kubwa ya kutua ya Urusi na nyambizi zote zikidhaniwa kuwa kwenye gati kavu ziliharibiwa. Iwapo zote mbili zingeshambuliwa, hilo lingefanya hii kuwa moja mashambulizi muhimu zaidi ya Ukraine hadi sasa kwenye meli zilizopo Bahari Nyeusi. Kumbuka makombora 7 kati ya hayo yaliangushwa na boti zote tatu zisizokuwa na rubani ziliharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.